Usisahau kusubscribe, like na comment.
Poa.
Unalionaje shindano la Jibebe Challenge?
Shindano zuri. Imeleta hali tofauti, muonekano tofauti kwa vijana.
Unashauri nini washindi watakaopatikana kwenye Jibebe Challenge?
Wasiishie hapa tu, wakaze, wakazane yani.
Esma, wewe ni mama vitenge, lakini kuna watu ambao wana hali zile za chini wanatamani kuja dukani kwako kununua vitenge, na watu wengi wamekuwa wakiongea kwamba bei ni hali. Unalizungumziaje swala la watu ambao wanatamani sana kuja kununua vitenge dukani kwako?
Vitenge vyetu ni vinatokana na quality yake. Vitenge vyetu ni original, unajua kizuri kinajiuza, alafu kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo cha kwangu mimi kinajiuza. Nashukuru Mungu wateja wanakuja kwa sababu wanajua kwamba wanapata kitenge kizuri original. Yani yeah.
Juma, ulikaa ulifikiria nini kuhusu biashara ya mchele?
Biashara zimekuwa nyingi. Alafu mimi nafanya matangazo ya watu. So Esma akanishauri, kwa nini usije na kitu tofauti? Usiende mambo ya nguo, mambo ya nywele, achana naye. Nenda kwenye biashara ya mchele. Yeah.
Na soko la mchele limekaaje tangu umeanza biashara ya mchele?
Na namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni watu wa aina gani ambao huwapendi kwenye maisha yako?
Mimi watu wote nawapenda, ila waongo ndio siwapendi.
Watu wote unawapenda lakini waongo ndio.
Wachawi mimi nawapenda, wanafiki nawapenda.
Kutokana na haya mambo yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na hizi voice note ambazo zimesambaa siku mbili tatu ambazo zinasemekana kwamba kama zimetengenezwa, unalizungumzaje swala hili?
Binadamu tu anaongea, hamna kitu kilichotengenezwa. Sisi hatuna muda wa kukaa kutengeneza kitu, yani uache kutafuta pesa uanze kutengeneza kitu. Ni ukweli, ni uongo.
Na Juma, unalizungumziaje swala hili?
La kutengeneza
Yes.
Hatuna muda huo kukaa kutengeneza voice note, maisha yamekuwa magumu.
Asante sana Juma, tutakutana kwenye haya.
Haya.